Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na kama ni mara yako ya kwanza hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na uweke comment yako hapa na itakuwa vema zaidi, au sio? Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu nikupashe tu kwa kiduchu, au sio? Naam. Nianzie katika, of course, nienda katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu nianzie katika eneo la Chepalungu. Chepalungu iko kule Bomet. Kule Chepalungu kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo basi kuna jamaa mmoja aliyedai ni mhubiri mtenda miujiza, mhubiri mtenda miujiza, yeye ndio utenda miujiza. Naam, na ni vizuri kwa yule yeyote ambaye anatizama pale, ni vizuri pate kujua kwamba maandiko yanasema tutawajua kwa matunda yao, kumaanisha kwamba wa uongo wako wengi, lakini pia kuna wa ukweli wengi, wahubiri ambao ni wa kweli, wanatenda miujiza ambayo ni legit, wako sawa, lakini pia kuna wale wachache waongo. Chunga sana usije ukahadaiwa. Kwa hivyo kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Chepalungu ambapo basi kuna mhubiri mmoja mtenda miujiza alidai hivyo, alimlaghai mwenye duka nguo za thamani akidai zilihitaji maombi ya kipekee. Inaarifiwa kwamba jamaa mrembo huyo mwenye duka alilia kuwa biashara yake ilikuwa chini sana, kisha akamwalika mhubiri kutoka mbali afike kumwombea. Naam, saa hizi unajua vile hali ilivyo ya kiuchumi, kwa hivyo utapata vitu nyingi kidogo viko chini kidogo kuliko kawaida. Kwa hivyo yeye akaona iko chini, kwa hivyo akaamua kutafuta mhubiri wa mbali. Na kwa nini alitafuta mhubiri wa mbali? Naam, alidai pasta wake wa kawaida hana nguvu za kiroho kuokoa biashara yake isiporomoke. Mdako alieleza kwamba yeye anasema kwamba yule ambaye ni mchungaji wake hana nguvu. Wewe unadharau pasta wako, unakimbia kwa wale wa kule mbali, kumbe unatafuta walaghai. Aliacha pasta wake tu, akaacha akasema acha atafute yule mwingine ana nguvu kuombea biashara yangu isiporomoke. Alafu badala ya kuombea biashara isiporomoke, hivi ndivyo ilifanyika. Ilikuwa hivi kwamba mhubiri huyo kutoka mbali alipofika aliomba hadi akaloa jasho, kisha akadai kupata jawabu la tatizo hilo. Alisema hivi: hizi nguo zimerogwa kupitia nguvu za mganga mmoja hatari. Nitachukua nguo chache niende niombee mahala patakatifu ili ushinde majaribu. Jamaa alisema kabla ya kujaza gunia nzima, tabasamu kubwa ikicheza usoni mwake. Alichukua nguo na anachagua zile poa poa, anachukua hata kama ni kuomba moja tu, tuwe tu kiukweli, hata kama ingekuwa ni kuomba, lazima angechukua nguo nyingi ndio aende aombe? Si angechukua tu nguo moja ama mbili kama lazima, kama ni lazima. Lakini mbona ajaze gunia mzima? Na huko tu hapo unakuwa mjinga tu, mjinga tu. Wasema Waswahili kwamba jinga ndio waliwao. Kulwa kabisa. Kama huwezi heshimu pasta wako, unafikiria wale wa kule nje ndio wazuri kabisa? Wacha kugonge kabisa, wakugonge waibe. Ai, kwa hivyo aligongwa. Baadaye alikuja kugundua kwamba kumbe yule alidhani pasta wa mbali ambaye ni mtenda miujiza, kumbe ni mlaghai wa kawaida wa eneo hilo. Watu walimwambia, he, umegongwa wewe. Akagundua kimeumana. Kwa hivyo ni vizuri wacha agongwe hivyo, ndio angalau iwe funzo kwake na wengine wenye tabia kama hizo. Alianza kulia, oh, nimeibiwa, oh, mtu amechukua gunia mzima ya nguo, ha, ati anaenda kuziombea. Alijua ajui, zilienda hivyo. Naam, niruhusu niache hayo ya eneo la kule Chepalungu, nikavuka mpaka eneo la Mlolongo. Katoka Chepalungu kaenda Mlolongo. Mlolongo inasemekana kwamba kuna kizaazaa kilizuka mtaani hapa, dem mmoja alipomfumania mpenzi wake akijivinjari kwa hoteli na mpenzi mwingine. Yaani wewe umechumbia mtu alafu ndio umeenda kwa hoteli unaenda kujivinjari, umeacha mchumba wako, umeacha yule. Surely, surely. Ah, ulimwengu huna mambo. Naam, na nikitoka kule basi, nikatoka kule basi eneo la Mlolongo, nikavuka mpaka kule pwani, Bamba Kilifi. Bamba Kilifi, yasemekana kwamba kuna kisanga kilizuka hapa, mwanadada alipomkabili mama mmoja ambaye ana duka kwenye eneo karibu na eneo ambako anaishi, alipomkabili vikali, akamzomea sana kwa kuwa ana, yani alisema hivi, acha niseme maneno yake. Alisema moja, alimlaumu kwa kumzoea sana mme wake. Kivipi? Huyu ni mme wake, huwa ndiye anaenda, anapenda kupitia hapo kwa duka akifanya shopping ya familia na nini. Kwa hivyo ni duka ambalo liko hapo karibu na anapenda kwenda pale. Lakini la ajabu ni kwamba walikuwa wameenda town na mke wake, huyu mme na mke wake, na huyu mama mwenye duka akatokea kule. Alipoona mme wa huyu mama, na sijui ni mazoea ama nini, akatokea kule akasema, hey, baba nani, hey, akaenda akamhug. Mama akaangalia akaona hii hug nayo, kwani akamwambia, hey, fanya hivi, huyu ni mme wangu, Heshimu, huyu ni mme wangu. Sitaki mazoea yako kuzoea mme wangu sana. Huyu ni mme wangu. Mama akamwambia hapana, si ni mteja wangu. Akasema mambo ya uteja ni kwa duka. Hii hapa sitaki hiyo mazoea. So sijui huyu mke alikuwa too much kwa huyu mama ama na huyu mama naye unaendaje kwa hug tu mume wenyewe ovyo ovyo na mbele ya mke wake kwa town, katikati ya town, hata kama si mbele ya mke wake. Weka boundaries bana, heshima idumu, au sio? Nikatoka kule, hapo ni Bamba Kilifi. Nikiwa tu kule Kilifi, kule pwani I mean, nikafika eneo la Nyali. Nyali inasemekana kwamba kuna kipusa mmoja wa hapa alishauriwa na wenzake akome kuchukia wanaume baada ya kukataliwa na jamaa mmoja aliyetamani ama aliyemmezea mate eti. Inasemekana kwamba majuzi mwanadada huyo aliyetoka familia tajiri alikataliwa na barubaru mmoja aliyemtamani na akavunjika moyo, kisha akawaambia marafiki zake kwamba hatajishughulisha na wanaume tena katika maisha yake yote. Yaani, baada ya kukataliwa na huyu mmoja, mmoja amekataa. Wengine walikataliwa na watano na bado saizi wameoa ama wameolewa. Wewe umekataliwa tena mmoja, alafu ndio unakasirika ati sitaolewa. Wacha za ovyo, ni maneno tu, ni kisirani tu. Wacha za ovyo. Mambo hufanyika bana. Piga moyo konde, songa mbele. Wanaume wote si sawa, yani wote si wabaya hivyo. Wote hawafanani. Kwa hivyo wanawake wote hawafanani. Kwa hivyo ukikataliwa mara moja, hai, kuna yule mwingine basi anangoja, anakungoja tu. Haya, anyway, niruhusu nimalizie eneo la Mwatate kule pwani bado, Taita Taveta kule, ambapo basi kule Mwatate wakazi wa kijiji kimoja cha hapa Mwatate walibaki vinywa wazi Kalameni alipomkabili mganga maarufu akimlaumu kwa kutumia vitisho ili watu wamwogope. Jamaa alikasirikia mganga huyo alipofunga njia ambayo majirani hutumia kuelekea maboma yao na watu wakakosa kuifungua kwa kumwogopa. Yeye alienda akasema hivi, alisema hivi: siogopi vitisho vyako. Ikiwa unadhani wewe ni jagina wa uchawi, fanya haraka utajuta. Jamaa aliwakia mganga. He, majirani waliangalia sema, he, huyu anajichimbia kaburi. He, he, wakashika mdomo, wakaona hapa ni kubaya, lakini anasema mimi siogopi mtu anitishie, mwanadamu anitishie, ai, huyu si Mungu bwana. Akamwambia jaribu, mimi niwezi. Unajua sometimes hata hawa waganga wakipata mtu ana courage hivyo, hata nao wanaogopa, hata nao wanaogopa. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Mimi hapa ni VMM, ukipenda mpendwa mtazamaji pia. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Make you may subscribe, eh? Click the subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Ni kwenye pita pita za kwangu wakati huu, nawapenda sana. Make you may subscribe, click notification bell, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini. Subscribe, eh? La muhimu subscribe, alafu ukiambia sign in ndio utasign in na Gmail account yako. Nijuze pia kwa comment section, nijuze lipi limekubamba zaidi katika hayo yote katika pita pita za kwangu, ya pwani, ya Chepalungu ama ya wapi. Semezana nami pale, itakuwa vema zaidi. Subscribe. Mie ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala kwenye pita pita za kwangu, nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you. Bye bye.